Viongozi wa kidini wameendelea na wito wa mazungumzo kati ya viongozi wa serikali na wale wa upinzani ili kusitisha maandamano yanayoendelea nchini. Chini ya mwavuli wa SUPKEM, KCCB, MCCK na wengineo, viongozi hao wa kidini wamemwomba Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga kutafuta suluhu za matatizo ambayo yanakabili wananchi kwa njia ya kikatiba ili kuepuka maafa. Na kama anavyotuarifu Emily Chebet, viongozi hao pia wamejiunga na mashirika mengine kukashifu walichokitaja kama ukatili wa polisi wakati wa maandamano.
Maandamano dhidi ya serikali ya hivi karibuni yameendelea kuibua hisia mbalimbali miongoni mwa mashirika mbalimbali, wakiwemo viongozi wa kidini pamoja na watetezi wa haki za kibinadamu. Viongozi wa kidini wakiendeleza wito wao wa mazungumzo ya kitaifa ili kusitisha mgogoro kati ya serikali na upinzani.
Since the beginning of this year, the country has been plunged in a state of tension, violence, and political dispute that has split the country.
Let us all remember that the solution to the financial crisis and devastation of poverty we are experiencing is not solved by violence, but rather through people-focused governance and devoid of corruption and impunity.
Viongozi hao wametoa wito kwa viongozi wa pande mbili hasimu kulegeza misimamo yao na kurejelea mazungumzo ya kitaifa.
We appeal for a resumption of bipartisan talks with a single agenda of facilitating the reconstituting of the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC. We affirm the country is currently in a very precarious position that can lead to an existential crisis should elections be required without a proper constituted commission in place.
The youth must be engaged, not just talked about. We appeal to the youth to be voices of reason and agents of peace in our nation. We are in a delicate situation that requires careful consideration of the action of each of us.
The cycle of pre, post, and election crisis we have witnessed over the decades is a reflection of a failure by political leaders to choose dialogue to address their disputes and disagreements.
Aidha, viongozi hao wa kidini wamejiunga na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kulaani matumizi ya nguvu kupita kiasi kwa polisi wakati wa maandamano, huku wakiwataka waandamanaji kufuata sheria. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.